الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله.
الحمد لله، الحمد لله الحنان المنان العزيز الرحمن المعبود في كل الزمان، وأثني بحمد من أنزل قرآنه شفاء ورحمة للمؤمنين وبلاء ونقمة للكافرين، القائل وهو أصدق القائلين: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. وأشهد أن لا إله إلا الله شهادة تبلغ من رضوانه الأملا، وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا ومصطفانا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آل سيدنا محمد وأزواجه وذريته كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آل سيدنا محمد وأزواجه وذريته كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أما بعد، فأوصيكم عباد الله ونفسي بتقوى الله فقد فاز المتقون، وأحثكم وإياي على طاعة الله وطاعة رسوله في كل وقت لعلكم تفلحون. والله سبحانه وتعالى يقول: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. صدق الله العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. معاشر المسلمين، Tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mola anayestahili kushukuriwa, kutujalia sisi ni miongoni mwa Waislamu na kutujalia ni miongoni mwa watu wa tauhidi, watu wa kumpwekesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutuletea Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, akawa ndiye kiongozi wetu, mwalimu wetu, ndiye dira ya maisha yetu. Mtume ambaye sallallahu alayhi wa alihi wasallam, huu ulioingia ndiyo mwezi aliozaliwa, mfungo 6.
Kuzaliwa Mtume sallallahu alayhi wasallam katika mfungo sita kumeufanya mwezi wa mfungo sita umekuwa ni mwezi wa kukithirisha swala ya Bwana Mtume Muhammad. Kila mmoja yuwamswalia Mtume Muhammad, lakini unapoingia mfungo sita kama huu utaona swala za Mtume sallallahu alayhi wasallam huongezeka na watu humswalia Mtume kila mahali, kwa sababu huu ndiyo mwezi aliyozaliwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, kama ada ya miaka yote tunavyofanya, tunapoingiliwa na mwezi wa mfungo sita, hutuba zetu nyingi karibu zote za Ijumaa huwa ni kumzungumza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Twamzungumza kwa sababu Mtume ni kioo, Mtume ni kiongozi, ni mwalimu, na kila mmoja katika sisi yuwataka amuige Mtume. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Lakini pia ndugu zangu watukufu wa Islamu, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam tukimzungumza katika musimu kama huu ni kwa kuwa ndiyo wakati wake aliyozaliwa na ndiyo wakati ambao ulimwengu ulipata nur ya kujiliwa na Bwana Mtume Muhammad. Wulida alhuda falkainatu dhiya'u wa famu zamani tabassumun wa thana'u. Ndugu zangu Waislamu, insha Allah katika khutba yetu ya leo tutataka tumzungumze Mtume sallallahu alayhi wasallam katika upande wa ushujaa. Lakini ushujaa huu tutauona kwamba twaukusudia ushujaa sampuli gani katika mambo aliyokuwa nayo Bwana Mtume Muhammad. Watukufu wa Islamu, ili tuuelewe ushujaa aliyokuwa nao Bwana Mtume Muhammad ni mpaka tuangalie mazingira aliyotumilizwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tumwangalie Mtume alipotumilizwa kulikuwaje, na Mtume alipotumilizwa alikuja na nini, mpaka ikawa Mtume tukizungumza kwamba ni shujaa, ikawa Mtume ni shujaa bimaana alkalima, kulikuwaje? Waislamu ndugu zangu, dawa aliyokuja nayo Mtume sallallahu alayhi wasallam ilikuwa si dawa ya watu kusilimu peke yake, ilikuwa ni dawa ya kuyabadilisha maisha waliokuwa wakiyaishi Waarabu. Dawa aliyokuja nayo Mtume sallallahu alayhi wasallam ilikuwa Waarabu ni waache mambo waliokuwa wakiyafanya ili waingie katika dawa ya Mtume Muhammad, waingie katika maisha mapya. Mtume alayhi salam, mabadiliko aliyokuja nayo, alikuja na mabadiliko ya kisiasa. Siasa iliyokuwa ikitumika kabla ya Mtume Muhammad, dawa aliyokuja nayo Mtume ilikuwa ni kuigeuza siasa ichukue mfumo mwingine. Dawa aliyokuja nayo Mtume ilikuwa ni dawa ya al-ijtimai, ile jamii ambayo watu walikuwa waishi ni mpaka tujue ilikuwa namna gani, na Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuja ili kuibadilisha jamii kama ile. Bas katika kila upande ukiangalia dawa ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam utaikuta ilikuwa ni dawa ambayo watu wakimwamini Mtume hawaamini dini peke yake, ilikuwa waamini mfumo mzima wa maisha. Na hapa ndugu zangu ndio nazungumza ulimwengu wa leo. Ulimwengu wa leo tumefeli kwa sababu dini imefanywa ni ya msikitini. Leo dini imewekwa katika vipembe vinne vya misikiti. Tukiuziana, tukifanya biashara ni kama kwamba hakuna dini.
Tunapohamiliana na wake zetu ni kama ambapo hakuna dini. Tunapotembea na kufanya kazi zetu, yani mtu yuwapeleka gari mathalan, mtu yuwapeleka ni matatu, lakini kama kwamba ili yeye awe ni Muislamu ni mpaka aingie msikitini. Kile kipindi akiwa katika matatu yuwapeleka, kipindi kile si Muislamu, kwa sababu tumejazwa katika fikra kwamba Uislamu umefungamanishwa na hizi kuta nne za msikiti, wakati Uislamu aliyokuja nao Mtumi ilikuwa ni mabadiliko kamili katika maisha ya mwanadamu. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alikuja na dawa kama tulivyotangulia kusema, dawa ambayo Waarabu wakimwamini ilikuwa ni wageuze mfumo kamili wa maisha yao, waufuate mfumo aliyokuja nao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini ndugu zangu, kipindi hiki ambacho Waarabu wameletewa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, walikuwa wana mambo ambayo wengine hawana. Walikuwa wana Al-Kaaba, watu wengine walikuwa hawana Al-Kaaba. Kwa hivyo watu walikuwa wakitoka makwao wakija Maka kuhiji. Hija ilikuweko tangu zamani, hata kabla ya Mtume Muhammad. Watu wakitoka kwao wakija Maka kuhiji. Waarabu walikuwa wana Zamzam, ingawaje visima vina maji, lakini maji ya Zamzam ni tofauti na maji mengine. Kwa hivyo watu walikuwa wakitoka makwao wakija Maka wayakusudia maji ya Zamzam. Kwa hivyo Makuraish ndio wenye kuiangalia Al-Kaaba, Makuraish ndio wenye kuwaangalia na kuwasaidia na kuwapa maji ya kunwa wanaokuja kuhiji. Haya ni mambo yaliwafanya Makuraishi kipindi kile wakawa wana nguvu kuliko Waarabu wengine. Walikuwa wana satwa kuliko Waarabu wengine. Na ukitaka kuijua satwa yao isome ndani ya Al-Qur'anul Karim. Mwenyezi Mungu atuambia, Bismillahir Rahmanir Rahim, liilafi Quraish ilafihim rihlata ash-shita'i was-sayf falyabudu rabb hadha al-bayt alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. Walipokuwa Waarabu wana haya mambo ambayo kwamba tumeyazungumza, tumesema wana Al-Kaaba, wana Zamzam, wana ilikuwa Waarabu waheshimiwa, waogopewa. Waarabu wa Maka wakaweka safari mbili za biashara. Safari moja ni ya wakati wa kusi, safari moja ni ya wakati wa kaskazi. Walikuwa wakienda wakifanya biashara na hakuna mtu yoyote ambaye ataingilia biashara yao, kwa sababu mtu yuwajua tukiingilia biashara ya Makuraishi na tukiwatatiza Makuraishi, na wao watatutatiza tutakapokwenda Maka kutaka kuhiji. Na ndio Mwenyezi Mungu akasema, alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. Mwenyezi Mungu aliwapa amani wakawa hawaogopi katika biashara zao. Kwa biashara mbili hizi, ndugu zangu Waislamu, biashara ya Kusi na biashara ya Kaskazi, Makuraishi walitajirika, wakawa ni mabilionea wakati ule. Sasa ndugu zangu, ukitaka kujua ushujaa wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ni kwamba ametumilizwa kipindi ambacho watu wamelewa na utajiri, na Mtume yuwaja na mfumo wa kuwafahamisha ya kuwa mfumo mnaokwenda nao mpaka mkatajirikia ni mfumo ambao ni batil. Nataka niwape mfumo mwingine ambao ndio unaomridhisha Mwenyezi Mungu. Kiswahili cha leo twasema hivi, ni mtu amekuja ataka kukutoa tonge mdomoni, utapigana kwa kiasi gani? Yani mimi hii kazi ndio inayonipa riziki nkalea familia, kisha wewe umetoka huko umekuja Wataka mimi niache kazi hii ambayo ndiyo iliyonitajirisha, nishike kazi nyingine ambayo kwamba haitonitajirisha? Sasa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amekuja yuamiliana na watu ambao walikuwa watetea maslahi yao, wakati Mtume Muhammad yuitetea tauhid. Kipindi hiki ndugu zangu ambacho Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametumilizwa, ilikuwa ni kipindi ambacho Uyahudi na Unaswara ulikuwa hauna uzito, pamoja na kwamba Mayahudi na Manaswara wafuata kitabu. Mayahudi wafuata kitabu cha Nabii Musa, Manaswara wafuata kitabu cha Nabii Isa. Makuraishi waabudu masanamu, lakini kwa sababu ya kuwa wao ndio walioushika uchumi, na kwa sababu ya kuwa wao ndio waliokuwa na sauti, na kwa kuwa wao walikuwa wana Al-Kaaba, wana Zamzam, ikawa wao ndio waonekana wana haki, lakini wale ambao wafuata kitabu wakaonekana hawana haki sampuli yoyote. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atueleza ndani ya Al-Qur'anul Karim, ibada waliokuwa wakifanya ya kuabudu masanamu ni ibada ya kurithi. Inna wajadna abaana ala umma wa inna ala atharihim muqtadun. Walikuwa wakisema sisi masanamu tunayoyaabudu tumeyarithi kwa wazee, na sisi twafuata nyayo za wazee. Kwa hivyo Mtume ametumilizwa sallallahu alaihi wasallam aja kuambia watu kwamba nyinyi mwendo munaokwenda, ingawaje mmewapokea wazee wenu, wazee wenu walikuwa wamepotea. Ni nani leo ndugu zangu Waislamu ambaye atakubali umwambie kuwa babake ni mpotevu? Ni nani ambaye leo utamwambia kuwa mwendo aliyokwenda babake ulikuwa ni mwendo wa makosa, sasa yeye abadilishe au fuate mwendo wako wewe? Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam ametumilizwa kipindi ambacho watu walikuwa wako namna hii. Mtume sallallahu alaihi wasallam alitumilizwa kipindi ambacho watu walikuwa hawaamini kama kuna kufufuliwa. Watu walikuwa waamini kuwa mtu akifa akishakuzikwa habari zake zimekwisha. Na ndiyo maana Mtume alipotumilizwa sallallahu alaihi wasallam kuja kuambia jamaa, baada ya maisha haya kuna maisha mengine, watu walikuwa wakimteza shere Mtume, wakimuona Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mrongo, hana lolote. Mtume alaihi salam siku moja ameketi kwenye Al-Kaaba, akaja Al-As ibn Wa'il ameshika mfupa, mfupa umeozaoza, akaja nao mpaka mbele ya Mtume, na Makureshi wameketi. Akamwambia Mtume, yeni wewe huwa waketi ukitudanganya kwamba baada ya maisha haya hapa duniani tutafufuliwa, tutalipwa. Muhammad, wewe ni mrongo. Kisha akauinua ule mfupa akasema, man yuhyi al-idhama wa hiya ramim, ni nani atakayehuisha huu mfupa wakati mfupa wenyewe umeoza, umetakalika? Hajamaliza kusema Jibrili washuka, amsomea Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa daraba lana mathalan wa nasiya khalqa qala man yuhyi al'idhama wa hiya ramim qul yuhyiha alladhi ansha'aha awwala marra wa huwa bikulli khalqin alim. Ametupigia mfano asema, ni nani atakayehuisha mfupa wakati mfupa umeoza? Mwenyezi Mungu amwambia Mtume, mueleze As ibn Wa'il, atakayeuhuisha mfupa huu ni yule Mola aliyeumba kabla haujakuweko mfupa kama huu. Sasa Mtume ametumilizwa kipindi ambacho watu hawaamini kwamba kuna kufufuliwa, na Mtume yuwataka ile fikra ya kwamba kufufuliwa kuko, Mtume ataka aitie katika akili zao. Sasa ukiangalia mambo kama haya utaona Mtume sallallahu alaihi wasallam namna alivyopigana mpaka watu wakamwamini Mungu, mpaka watu wakakubali kubadilisha mfumo wa maisha, mpaka watu wakakubali kwamba baada ya kufa kuna kufufuliwa na baada ya kufufuliwa kuna maisha mengine. Utaiona ile juhudi na ushujaa aliyofanya Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alitumilizwa kipindi ambacho Waarabu walikuwa wana mambo manne wakiyapenda sana. Ni walevi kupindukia, ni wazinifu kupindukia, ni walaji riba kupindukia, ni wacheza kamari kupindukia. Mambo manne haya. Na kupitia kwa haya mambo manne watu wametajirika. Watu walitajirika kupitia kwa uuzaji wa pombe. Watu walitajirika kwa sababu ya uzinifu. Kulikuwa na madanguro. Someni katika tarikhi. Kulikuwa na madanguro na wanawake ambao katika tarikhi wajulikana mpaka majina kuwa walikuwa ni wenye kuuza miili yao. Watu walitajirika kupitia kwa kamari. Watu walitajirika kupitia kwa riba. Mtume sallallahu alayhi wasallam ametumilizwa ataka kuambia watu kuwa kutajirika kupitia kwa kamari ni haramu, kutajirika kupitia kwa riba ni haramu, kutajirika kupitia kwa uzinifu ni haramu, kutajirika kwa kupitia pombe ni haramu. Yani Mtume ametumilizwa kipindi kama hichi ataka kuwafahamisha watu kwamba huu utajiri ambao mnaupata kwa vitu hivi ni utajiri ambao kwamba haufai. Na nitakupa mfano kuonyesha kwamba hawa mabwana walikuwa walevi kihakika. Asha Qais, huyu alikuwa ni mtungaji mashairi mzuri sana sana. Alitoka kwao yuaja kusilimu Makka kwa Bwana Mtume Muhammad. Kabla ya kuingia Makka akapambana na mmoja katika watu wa Makka. Yule akamuuliza waenda wapi? Akamwambia anaenda kusilimu na nimetunga kasida mzuri ya kumsifu Mtume Muhammad. Akamwambia sawa, lakini wajua ukisilimu Muhammad ana mambo yuwakataza, Muhammad yuwakataza uzinifu. Asha Kaisi akamwambia umri huu niliofika na zini natafuta nini tena? Shakuwa mtu mzima. Hayo ni mambo ya mabarobaro. Akamwambia lakini Muhammad yuwakataza kamari. Akamwambia na mimi pia si mchezaji kamari, lakini ujue Muhammad yuharamisha pombe. Asha Qais akamwambia hapo kwenye pombe kidogo ni muhimu nipafikirie tena hapo. Akamwambia sawa, kwa hivyo nenda ukasilimu, lakini ujue ukisilimu hupigi tena mtindi, hunwi. Yule bwana akamwambia basi kwa namna hiyo wacha nirudi nyumbani nikanwe pombe mwaka mzima, yani naliaga lile pombe, nikanwe mwaka mzima, nikimaliza mwaka nitakuja Makka nisilimu mbele ya Mtume Muhammad. Asha Kaisi akarudi kwao akanwa, akafa kabla huo mwaka haujamalizika. Kilichomregesha nini? Pombe. Kasida aliyotunga ni kasida nzuri sana. Katika mojawapo abiati aliyoandika asema, nabiyun yara ma la yarawna wa dhikruhu la amri aghara fil biladi wa anjada. Asema Mtume Muhammad huyu ambaye nenda kusilimu kwake ni mtume ambaye yuwaona mambo ambayo watu hawayaoni. Lakini pamoja na kuandika kasida nzuri, kwa sababu ya ulevi asema ngoja nirudi nyumbani mwaka mzima nikanwe, baada ya mwaka nije nisilimu. Akienda nkunwa nkufa kabisa. Sasa utaona vipi watu walikuwa wakipenda pombe. Ametajiwa uzinifu haukumshtua, ametajiwa kamari hazikumshtua, lakini ilipofika kwenye pombe, pombe ndiyo iliyomregesha akafa hali ya kuwa ni kafiri. Sasa ndugu zangu Waislamu, Mtume ametumilizwa kipindi kama hichi. Narejelea maneno yangu ya kwanza niliyozungumza. Mtume ametumilizwa kipindi ambacho yuwataka kuwatoa watu tonge mdomoni, watu ambao kwamba wametajirika na riba na kamari. Mtume awafahamishe ya kwamba ni haram.
Kwa hivyo kama mlikuwa mwatajirika na vitu hivi, kuanzia sasa kutajirika ni makosa. Wataka kunambia wale watu watampiga mtumi vita namna gani? Na ili mtumi mpaka afaulu ni lazima awe shujaa kiasi gani? Mtumi sallallahu alayhi wasallam ametumilizwa kipindi ambacho alikuwa yuwataka kuwe na musawati, kuwe na usawa kati ya mume na mke, kuwe na usawa kati ya mtumwa na muungwana, kuwe na usawa kati ya mtoto na mkubwa. Watu wote hawa wajihisi kwamba sisi ni kama meno ya shanuo, namna yanavyolingana sote sisi tumelingana. Mtume Muhammad alitumilizwa kipindi hichi, kipindi ambacho Waarabu walikuwa wamewaweka watu ala tabakat, wamewaweka watu katika tabaka, mapote. Hata katika ibada ya hija ukisoma katika tarikhi, Waarabu walikuwa hawasimami Arafa. Arafa wanaosimama watumwa. Watu wakitoka Arafa huenda Muzdalifa, thumma afidhu min haythu afadha an-nas. Waarabu walikuwa hawaendi Muzdalifa kwa sababu wanaokwenda Muzdalifa nani? Ni watumwa. Kwa hivyo wao kwa sababu ni Makureishi walikuwa hawaendi. Waarabu waliwalazimisha watu wanaotoka mashambani wakija Maka wakitaka kuitufu Al-Kaaba ni sharti wanunue nguo za kutoka Maka. Ikiwa mtu amekuja Maka yuwataka kuitufu Al-Kaaba na hana nguo za Maka, hakununua nguo Maka, ataitufu Al-Kaaba tuputupu. Ni kanuni zilikuwa zimewekwa. Kwa hivyo wewe kama uenda Maka wataka kutufu, lazima mfukoni uhakikishe umebeba kitu, umebeba senti, ili ukifika uingie sokoni ununue nguo. Lau utafika wataka kutufu na nguo zako ulizotoka nazo shambani, ulikuwa ukipigwa, kama huna nguo ni uvue nguo zote uitufu Al-Kaaba hali ya kuwa uko uchi. Angalia namna walivyokuwa wamepanga nidhamu za kujitajirisha wao, wamepanga nidhamu za kuwadhalilisha watu wengine. Sasa ndugu zangu, turejelea pale pale Mtume sallallahu alaihi wasallam alimetumilizwa kipindi hichi ambayo yote haya yako, na Mtume Muhammad akaja kutaka kuyaondosha yote haya. Kwa hivyo Mtume Muhammad alayhi salam, ndugu zangu, vita alivyopigwa vilikuwa ni vikubwa sana, kwa sababu ni vita vya watu wanaotetea maslahi yao. Wakati Mtume Muhammad amekuja ataka kuwafahamisha ya kuwa maslahi ni huku ambako kwamba mimi nawaita. Makureishi wakasimama kwa nguvu zote kumpiga Mtume vita na kuwaudhi masahaba bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, tukiangalia haya utaona vipi Mtume alikuwa shujaa. Na ushujaa wa Mtume haukuanza utu uzimani. Ushujaa wa Mtume alayhi salam ulianza kuanzia ni mdogo. Ukisoma katika tarikhi, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliwahi kuzungumza mbele ya Al-Kaaba na Makureshi wote wasikia. Yule bwana alipomwambia Mtume apa na Lata na Uzza, Mtume akasema la tastahlifni bihima, usiniapishe kwa Lata na Uzza, fa wallahi ma karihtu shay'an kurhi lahuma, sina kitu ambacho nakichukia hapa duniani kama ninavyomchukia Lata na Uzza. Mtume ayazungumza maneno hayo na Makureishi wamsikia, na Mtume bado ni mdogo. Mtume alayhi salam katika kudhihirisha ushujaa, ukisoma katika Harbul Fijar, Harbul Fijar ni vita ambavyo vilitokea wakati wa Mtume na bado hajafika miaka 20, miaka 18, miaka 19, na Mtume akashiriki katika vita kama hivi pamoja na ammi yake Abu Talib. Mtume sallallahu alayhi wasallam, hii yote ndugu zangu ni mifano ametupigia, lakini ushujaa ambao nataka tuzungumze kwa sampuli mbili ndugu zangu ni ushujaa wa baada ya kuteremka fasdah bima tu'mar wa a'rid 'anil mushrikin. Ilipoteremka hii aya, Mtume baada ya kutumilizwa kwa miaka mitatu akateremshwa hii aya, fasda bima tu'mar wa a'rid 'anil mushrikin. Na katika kulizungumza hili tutachukua mifano miwili ndiyo tuone Mtume Muhammad alikuwa ni shujaa kiasi gani. Mfano wa kwanza ni Mtume sallallahu alayhi wasallam amelala usiku, ghafla Madina kukapiga kishindo kikubwa. Maswahaba walipotoka kutaka kwenda kujua hichi kishindo ni kishindo cha nini, wao wamkuta Mtume tayari yuwaregea, amepanda punda wake, hakutandikwa chochote. Mtume yuwaregea na huku anshika upanga, awaambia watu nendeni, nendeni mkalale, lan turau lan turau lan turau lan turau. Kwa hivyo watu kabla hawajatoka kuifuatia hatari, Mtume Muhammad tayari ilikuwa ashatoka amekwenda kujua kuendelea kitu gani. Huu ni mfano wa kwanza. Mfano wa pili ni mfano wa vita vya Hunain, vita ambavyo Waislamu walijiona ni wengi, takriban watu 12,000, lakini wakapigana na Hawazin ambao walikuwa ni mashujaa mpaka Waislamu wakashindwa, wakaanza kukimbia. Walipoanza kukimbia, Mtume ikabidi asimame ashike upanga yuwapigana peke yake, huku yuwasema ana nabiyyu la kadhib ana ibn Abdul Muttalib. Watu wamekimbia, Mtume peke yake amesimama. Nimechukua hii mifano miwili kwa sababu ushujaa huonekana sehemu mbili. Ushujaa huonekana kuifuatilia hatari, jambo likitokea tu, ingawaje mbele kuna hatari, lakini ukatoka kwenda kutaka kujua kuna nini, na ndilo alilofanya Mtume Muhammad. Na ushujaa hujulikani wa mahali ambapo watu wamekimbia, wewe umesimama bado waendelea na kupigana. Sehemu hizi mbili hujulikana ushujaa wa mtu. Si ushujaa wetu, si ushujaa huu ambao twauona sasa hivi. Mwenyezi Mungu asijalie sasa hivi kukatokea majambazi hapo wakafanya mauaji, wakarusha marisasi, hao polisi tukiwapigia simu mpaka wakija ni baada ya jisaji moja. Si ushujaa. Ushujaa ni lile tukio latokea na tayari ushakwenda, wataka kujua ni kitu gani chaendelea. Na ndivyo alivyofanya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hivyo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ni kama alivyosema Sayyidina Ali. Sayyidina Ali asema kana idha hamiya alwatis wahmarrat alhadaq ittaqaina bi rasulillah. Asema tukenda vitani, vita vikiwa vikali, macho yamekuwa mekundu, asema sote sisi huwa nyuma ya Mtume, Mtume ndio huwa yuko mbele yuwapigana, na sisi tuko nyuma ya Mtume twapigana, lakini twajikinga kupitia kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Waislamu ndugu zangu, ni muhimu mtu kwa shujaa, ni muhimu sana, lakini ushujaa ambao nataka ni uombe tuondoke nao leo, nenda ukafanya mazoezi, uinue vyuma, ujenge, uwe na misuli, ni jambo zuri sana, na Mtume alikuwa yuwapenda ile kufanya mazoezi mpaka ukaonekana mwili wako umekakamaa. Mtume alikuwa yuwapenda sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na ndiyo wasia wa Sayyidina Umar. Sayyidina Umar ibn al-Khattab yasema, allimu auladakum sibahata warimayata wa rukuba alkhayl, wafundisheni watoto wenu kuogelea, kuogelea mazoezi, warimayata, kuachilia uta ule, kuachilia mishale kwa sababu yale mazoezi, warukuba alkhayl, wafundisheni watoto wenu kupanda farasi kwa sababu kupanda farasi mazoezi. Mtume Muhammad katika kuonyesha ya kwamba alikuwa akipenda mazoezi, alikuwa akiwaamrisha maswahaba wakipanda farasi, Mtume akiwaambia nataka mshindane kuanzia mahali fulani mpaka mahali fulani, na Mtume akiwapa zawadi wale wenye kushinda. Ukisoma katika Bulughul Maram kitabu Sabqi waramyi utaona hadithi za kina Abdullah ibn Umar kwamba ni katika waliofanya sibaki wakati wa Mtume. Sasa ulama wasema haya yote yaonyesha ya kwamba Mtume alikuwa yuwapenda mtu awe na mazoezi.
Kwa hivyo leo tukimwona mtu baada ya salati alfajiri yuwakimbia, ni jambo ambalo Mwenyezi Mungu na Mtume walipenda. Leo tukimwona mtu yuenda kwenye kusimamia kupigana na vyuma mpaka tukauona mwili wake mashallah umejengeka, si jambo la kwamba labda pengine ni bid'a, la, ni jambo Uislamu wapenda, kwa sababu wenyewe wanamsema usema al-aqlu salim fil jismi salim. Ili akili yako isalimike ni lazima mwili wako usalimike. Sasa hivi ukipimwa, ukionekana pressure, ukionekana sukari, ukionekana sijui maradhi gani, ukionekana, Mwenyezi Mungu atukinge na maradhi yote. Sasa hivi ukipimwa, ukionekana, akili yako nusu itafikiria maisha na nusu itaufikiria ule ugonjwa na namna ya kupata senti za kutibu huo ugonjwa. Al-aqlu salim fil jismi salim. Lakini ndugu zangu watukufu wa Islam, pamoja na kwamba Uislamu umependekeza ushujaa sampuli hii, lakini Uislamu wapenda zaidi ushujaa wa moyo. Nini maana ya ushujaa wa moyo? Ushujaa wa moyo ni usimame kidete kulitetea lile unaloliamini, hata kama kuna watu wa kupiga vita. Ushujaa wa moyo ni usimame kidete hata kama watu wa kuteza shere. Kuna watu leo hapa duniani kazi yao ni kukucheza shere. Wajua maana ya mtu kucheza shere? Mtu anapokufanya istihzai, tafsiri yake ataka akuvunje moyo, ataka akuregeshe nyuma. Kuna mahali wewe umefika, yuwakuteza shere ili akuchukue pale ulipo akuteremshe chini. Ushujaa ni mtu akuteze shere lakini usiathirike na shere yake. Ushujaa ni mtu awe yuwakupigiliza, yuwakuambia maneno ya kukuudhi, lakini umesimama katika msimamo wako. Huu ndio ushujaa. Na ndiyo utaona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pamoja na kwamba alikuwa akipenda nguvu za mwili, lakini utasoma kwa Bwana Mtume Muhammad vipi moyo wake ulikuwa na ushujaa. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Makureishi waambiana, Mwenyezi Mungu atuambia, waqala alladhina kafaru la tasma'u lihadha alquran walghaw fihi la'allakum taghlibun. Makureishi waambiana, mkimsikia mtume yasoma Qur'ani pigeni kelele. Kwa hivyo mtume akianza bismillahir rahmanir rahim, huja watu wakapiga ile mayoyo makelele ili watu wengine wasisikie Qur'ani. Je, Mtume Muhammad alirudi nyuma kwa kuwa watu wanifanyia kelele, hakusoma tena? La, amesoma. Kwa sababu gani mtume aliendelea kusoma? Kwa sababu moyo wake ulikuwa ni shujaa. Mtume yuwajua kwamba haya ni mambo yafanywa nirejee nyuma, lakini lazima mimi niendelee mbele. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, zilipoteremshwa zile aya katika suratul Mudaththir, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema alaiha 19, katika moto kuna malaika 19. Abu Jahali akawaita wenzake akamwambia, Muhammad yasema kwenye moto kuna malaika ngapi? 19. Kuna walinzi 19. Mimi peke yangu nikichukua 10 peke yangu 10 nikipigana nao hawatisia, nyinyi nyote mtashindwa. Angalau wawili wawili mchukue muda, lakini 10 niachieni mimi peke yangu nitamalizana nao. Ni istihzai, ni kutaka kuwaonyesha watu wasioelewa kwamba Muhammad amesema watu 19 lakini si chochote. Mwenyezi Mungu akasema wama jahalna ashaban nari illa malaika. Ni 19 kweli, lakini si binadamu, malaika. Lakini muangalie Mtume Muhammad, pamoja na istihzai hii aliyofanywa na Abu Jahli, Mtume Muhammad alayhi salam hakurejea nyuma. Basi na mifano kadhaa wa kadhaa. Al-As ibn Wa'il alichukua mali ya Khabbab ibn al-Aratti, pesa nitakulipa siku fulani. Ilipofika siku Khabbab akamwambia nipe pesa zangu. Akamwambia si Muhammad wenu yuwatangaza ya kwamba kule mkifa mkifufuliwa sijui mtakwenda kuingia peponi, kule peponi sijui mtalipwa, basi mimi nangojea mkiingia kule peponi nikulipe huko huko. Angalia lugha za kejeli.
Kisha akamwambia, hivi wafikiria wewe Khabbab, ikiwa kweli Muhammad ayazungumzayo kwamba kuna pepo na kuna moto, hivi wafikiria Mwenyezi Mungu ataniacha mimi As ibn Wa'il na utukufu nilionao, hiyo pepo akuingiza wewe ambaye hata hujielewi? Hivi wafikiria? Istihzai. Khabbab ibn al-Arati akaenda kwa Mtume akamweleza, Mtume akamwambia achana naye, Mwenyezi Mungu atakupa, lakini yeye atakosa na utukufu wake. Sasa ndugu zangu Waislamu, zote hizo ukiziangalia utaona ni istihzai alizokuwa akifanywa Mtume, lakini Mtume moyo wake ulikuwa ni mkubwa. Waqalu laula nuzila hadha alquranu ala rajulin min alqaryatayn adhim, walikuwa wakiambiana ikiwa Mwenyezi Mungu atakuleta mtume, atakuteremsha Qur'an, basi hii Qur'ani si afadhali angeliteremshiwa Nuaim ibn Mas'ud ambaye yuko Taif, au angeliteremshiwa Abu Jahli ambaye yuko hapa Makka. Yani huyu Muhammad huu namna alivyo huyu astahiki kuteremshiwa Qur'ani? Waislamu ndugu zangu, nataka nimalizie khutba kwa kusema katika maisha tunayoishi utapambana na watu ambao wakufanyia istihzai, utapambana na watu ambao kwamba wakukejeli, utapambana na watu ambao wakudharau, utapambana na watu ambao bakuonyesha kwamba wewe si chochote si lolote. Dharau zao, kejeli zao ni kosa, lakini kosa kubwa zaidi ni wewe utakapoathirika na dharau zao. Utakapoathirika na dharau zao, ujue kosa lako kubwa zaidi, kwa sababu yoyote anayekudharau yuwataka kuangushe. Usikubali kuangushwa. Yoyote ambaye yukufanyia kejeli ataka kutoa pale mahali ulipo, akupeleke mahali ambapo atawaambia watu, mwamuona fulani kwisha kazi yake. Basi wewe ndugu yangu Muislamu, usikubali hata mtu akakudharau, hata mtu akakuonyesha maringo, hata mtu akaketi mahali akakusengenya, akayazungumza maneno 1000 ya kukuregesha nyuma. Usikubali maneno yale ya kuregesha nyuma, kwa sababu hii ndiyo sunna ya maisha. Na ushujaa, kuna ushujaa wa mwili na kuna ushujaa wa moyo. Ikiwa ndugu yangu Muislamu mwili wako umekata, mashallah, umefanya mazoezi, lakini moyo wako hauna ushujaa, una kasoro katika ushujaa wako. Ikiwa mwili wako haukukatika ni kadhaa ni kadhaa, lakini mashallah moyo wako una msimamo, moyo wako ukielekea umeelekea. Watu wanitezeshere, mwelekeo wangu ni huu. Watu waseme mwelekeo wangu ni huu. Watu wafanya lolote atakalofanya, mwelekeo wangu ni huu. Ndugu yangu Muislamu, utaukuta ushujaa wako wa moyo ni mzuri zaidi na wakufaa zaidi. Na ndio ushujaa aliyokuwa nao Mtume Muhammad. Na Mtume alikuwa amekusanya shujaa zote mbili, amekusanya ushujaa wa mwili, lakini pia amekusanya ushujaa wa moyo. Ndugu zangu Waislamu, tumetangulia kusema kwamba huu ni mfungo sita umeingia, ni mwezi wa kuzaliwa Mtume, na maudhui yetu yote insha Allah kuanzia Ijumaa ya leo na kwenda mbele itakuwa ni kuchagua baadhi ya sehemu katika sira ya Mtume Muhammad na kuzileta mbele zenu, ili twaweza na sisi tukaondoka na kitu katika sira za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu atubarikie kwa tuliyozungumza, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wallahu subhanahu.